Nani? Kuna vikundi fulani, wengine mnachukua mpaka hivi vya taarab zetu za asili, mnachukua vidumbaki, wengine juzi nilisikia mnachukua beni, au sio? Ndivyo sivyo hivyo? Na aina mbalimbali ya sanaa zetu ambazo tunataka tufanye ndani ya baraza. Kwa sasa tutahakikisha kwamba kila msanii ambaye anaperform kwenye eneo la sanaa na burudani kuwe kuna mkataba maalum baina ya mmiliki wa hilo eneo na iwe msanii ama kikundi cha sanaa na burudani. Lengo nini? Kumlinda kwanza msanii wetu. Tumeona kwa muda mrefu wasanii wetu mkiwa mkiwatumia kikawaida sana. Tufike mahala hizi taratibu zilizokuwa zishe. Msanii ana kipaji ambacho wewe unakihitaji. Msanii ana uwezo mkubwa ambao anahitaji mwenyewe aendelee kukua. Kama ambavyo wewe unatamani biashara yako ikue, ndivyo msanii. Tena wajibu huo umepewa sisi Baraza la Sanaa, tuhakikishe wasanii hapa tulipowakuta tunawakuza. Sasa kuwe kuna mkataba maalum unaokubaliana kiwango cha malipo, siku za kutoa hiyo huduma kwa wiki, kama wiki ni mara moja, wiki mara mbili, tare, muda wa kuanza na kumaliza. Na hapa ndo muhimu, muda wa kuanza na kumaliza. Isije kafika saa 6 msanii anakuambia mimi bwana narudi nyumbani nikalale. Wewe unamwambia umeona wateja wangu hao? Hata kama wateja wako, yeye anatakiwa kufuata maelekezo ya serikali. Wateja ni wako wewe, serikali ni yetu sote. Tunatakiwa tufuate nini? Maelekezo. Anatakiwa aondoke kwa sababu maelekezo ya serikali, mkataba alionao yameisha. Saa 6 anaondoka. Na hapa pia asiathirike. Kuondoka kwake eti anaambiwa bwana unaondoka, wateja umewaacha na wanakuhitaji ama wamekufuata wewe. Kwa mfano Sadiki yule anaambiwa usiondoke kwa sababu wateja wewe bwana wanakufuata sana. Malipo ukizingatia sasa unamshurutisha yale yale. Anatakiwa aondoke kwa sababu ndio mwisho wa kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea. Aondoke tu. Na wala mmiliki wa eneo awe meneja awe mmiliki mwenyewe hatakiwi kumkatia shilingi moja ya malipo yake. Malipo yake yote amlipe kama walivyokubaliana. Bwana njoo kwa siku mimi nitakulipa 100,000 au kwa siku nitakulipa 200,000, chochote mlichokubaliana, au mtalipa 500,000 au milioni. Tena walipani hela nyingi hawa jamaa. Mimi nasikia huko kwamba biashara ya pombe haiendi bila ya kuwa na burudani. Walipeni nao wajisikie kwamba kama wanavyopata wewe na yeye apate, lakini pia na yeye akue, akajenge nyumba yake, akanunue gari lake, kama ambavyo wewe unajenga nyumba yako, unanunua gari lako. Mambo haya yanategemeana. Na mwenyewe unasema bwana ajaja kantia hasara kweli, amsemi hayo. Basi wathaminini kwenye malipo. Kwa sasa tutakuja kuhoji mkataba. Na tulitoa muda kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8, kila eneo ambalo yuko msanii, yuko DJ, liko kundi la sanaa, ni marufuku kumtumia msanii huyo bila kumpa mkataba. Na tumejipanga kuchukua hatua katika eneo hili. Tena mkataba wenyewe ni rahisi tu. Wapo ambao mnaweza kwenda kwa mwanasheria, mkitaka kwetu hapa mkaja, tutawasaidieni na mnao wenyewe wanasheria. Ilikuwaje umesajili kampuni umekosa mwanasheria? Haiwezekani. Umekosa, tutakupatia sisi template ya mkataba, mtasainiana, mtaangalia ni wa mwaka wa mwezi, mtakubaliana kama ni miezi 3, mtakubaliana kama ni miezi 6, kama mtaangalia kama ni mwaka tare purpose. Ili hatukwambii lazima iwe mwaka, wakati wewe mwenyewe una leseni ya miezi 3 tare.
Hatukwambie miezi 6 wakati mwenyewe una leseni ya miezi 3, si ndio? Kwa hiyo utaangalia bwana amepata leseni ya miezi 3, na sasa nataka ni point msanii fulani, eka mkataba naye wa miezi 3. Ili mambo huko yaende murua. Na hiyo mikataba utaratibu wake sasa. Kama ambavyo mimi ninajua kwamba eneo fulani ipo leseni ya burudani, vile vile natakiwa kujua eneo fulani yuko msanii fulani ana mkataba wa miezi 3. Na kakaangu huyu nikimwambia neno mkataba na namna vile unavyohudumiwa mkataba anajua. Mimi na yeye tumeanza kukutana kwenye eneo la mikataba. Abishi hapa. Kwa ule mkataba tujue kwamba Sadiki kwa mfano, DJ Muba kwa mfano, si ndio? Anapiga Giraffe, siku yake ni siku hii, na ana mkataba pale miezi 3, ana mkataba pale miezi 6. Hayo malipo yanabaki ni siri. Lakini pia nitajua wasanii wetu sasa, makundi yetu sasa, madiji yetu sasa, renki za malipo tunaona, ili baadaye tuweze kuishauri serikali. Tuweze kuishauri serikali katika maslahi na mapato ambayo wanapata wasanii kupitia burudani katika maeneo yenu. Huko ndo tunakotaka kwenda na lazima sasa twende. Kwa hiyo nasema kuanzia tarehe mosi ya mwezi wa 8 ni marufuku kumtumia msanii bila ya kumpa mkataba wa huduma anayokupatia katika eneo lako. Mikataba ile inakuwa sampu 3, moja kwa ajili yako wewe meneja, mbili kwa ajili yake yeye mwenyewe msanii. Kopi wapi mzee wangu? Nyingine kwa ajili ya Baraza la Sanaa. Tuna faili maalum hapo la mikataba ya wasanii. Kila msanii anayetumika huko mkataba wake upo Baraza la Sanaa. Kwa hiyo katika maelezo ambayo leo nikasema huu mkutano uwe muhimu kwa sote ni haya. Na bahati njema jamani, huu mkataba hauna gharama yoyote. Gharama labda ile muda wa kujaziana wewe na msanii. Kuna mamlaka huko zina chaji kidogo ada ya mkataba, sijui attestation au sio? Sisi hapa wewe tuletee tu. Bure tutapokea. Tunachotaka kuona kumsaidia msanii wetu.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.